Taarifa iliyotolewa Agosti 16, 2023 na kitengo cha mawasiliano ya Rais Ikulu imeeleza kuwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi wawili. Taarifa hiyo iliyosainiwa na mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Zuhra Yunus imeeleza Rais Samia amemteua Ali Amani Karavina kuwa mwenyekiti bodi ya wakurugenzi shirika la reli Tanzania. Aidha, Sifuni Ernest Mchome ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi VETA. Taarifa hiyo imeeleza uteuzi wa wenyeviti hao unaanza mara moja baada ya uteuzi huo. Katika hatua nyingine, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewapangia vituo vya kazi mabalozi watatu na amembadilishia kituo cha kazi balozi mmoja kama ifuatavyo. Balozi Hamisi Musa Omari kuwa balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini China. Bwana Omari anachukua nafasi ya Balozi Mbelwa Brighton Kairuki ambaye amehamishiwa London, Uingereza. Balozi Caesar Chacha Waitara kuwa balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Namibia. Bwana Waitara anachukua nafasi ya Balozi Dr. Modestus Kipilimba ambaye amestaafu. Balozi Dr. Bernard Yohana Kibese kuwa balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Kenya. Balozi Kibese anachukua nafasi ya Balozi Dr. John Stefano Simbachawene ambaye amehamishiwa Kampala, Uganda. Balozi aliyehamishiwa kituo, Balozi Mbelwa Brighton Kairuki, balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Uingereza. Balozi Kairuki anachukua nafasi ya Balozi Dr. Asha Rose Migiro ambaye amemaliza mkataba wake. Taarifa hii imetolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Mimi ni Shununa Haji.